Mtazamaji, karibu kwa uchambuzi wa lesoni wiki hii, ikiwa ni katika somo la sita, na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni alikufa kwa ajili yetu, ikiwa ni katika wiki ya Oktoba 29 hadi Novemba 4. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tuweze kupata ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa kifo chako ambacho uliweza kuangikwa msalabani na ukaweza kufia dhambi za wanadamu wote, na iwapo tutaishi kadri ya upendavyo tuweze kuokolewa, bali tusije tukapotea. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini, amina. Fungu la kukariri linapatikana katika ni kitabu cha Yohana sura ni ya 3 aya ni na 15. Neno la Mungu linasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hivyo kuna nyoka kuinuliwa na kuna kupata kwa yeyote yule ambaye anaamini anakuwa na uzima ndani ya Yesu Kristo. Tumekuwa tukisisitiza kuwa uzima uko ndani ya Yesu. Binadamu yeyote hana uzima ndani yake. Na hata ukikumbuka pale Edeni, mwanadamu ilimbidi aweze kula tunda la uzima ambalo ndilo lilikuwa likimfanya aweze kuishi milele. Na pale ambapo anatenda dhambi, Mungu anasema nitamuondoa mwanadamu ili asije akawa mdhambi ambaye hawezi kufa. Kwa hivyo tunaona uzima hauko ndani ya binadamu, bali uko nje ya binadamu. Kwa hivyo hatuwezi sema binadamu anaishi milele. Imekuwa ikisemwa kuwa hatuwezi kuepuka kifo na ushuru. Huo sio ukweli wote. Watu wanaweza kukwepa kodi, lakini sio kifo. Waweza kuepuka kifo kwa miaka michache, lakini siku moja kifo huja wakati wowote. Na kwa sababu tunajua kuwa wafu, wenye haki na waovu, wote huishia mahali pamoja kwanza, tumaini letu la ufufuo ni la muhimu sana kwetu. Kama vile Paulo alivyosema, bila tumaini hili hata wao waliolala katika Kristo wamepotea. Ukisoma kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza sura ni ya 15 aya ikiwa ni ya 18. Ambalo ni jambo la kushangaza kusema ikiwa wale ambao walilala katika Kristo wamepotea, wanapiga kelele mbinguni katika uwepo wa Mungu. Kwa hiyo ufufuo wa Yesu Kristo ni kiini cha imani yetu, kwa sababu tunayo thamani yetu katika ufufuo wake. Lakini kabla Kristo hajafufuka kutoka kwa wafu, hata hivyo ilimpasa kwanza, ndiyo maana ilimpasa kufa kwanza. Ndiyo maana katikati ya uchungu wa Gethsemani, akiwa ana tafakari kifo chake, aliomba, sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemeje? Baba, uniokoe katika saa hii, lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 12 aya ikiwa ni ya 27. Na juma hili tutaangalia kifo cha Yesu na kile kinachomaanisha kwa ajili ya ahadi ya uzima wa milele. Na kifungu ambacho tumeanzia ambacho ni kitabu cha Yohana 3:14, 15 tutaweza kukirejelea mbeleni, lakini kabla hata kukirejelea naomba tuende moja kwa moja hadi siku ya Jumapili ambayo ni tangu kuwekwa misingi ya dunia. Je, kifo cha Yesu ama je, kusulubiwa kwa Yesu msalabani kilikuwa ni jambo la ghafla ama ni kitu ambacho Mungu alikuwa amekusudia tangu kitambo? Kulikuwa na mpango wowote iwapo mwanadamu atatenda dhambi kuweze kuwa na fidia ama kuweze kuwa na njia mbadala ambao mwanadamu anaweza kuokolewa, kwa sababu tunafahamu ya kuwa Mungu anaweza kuona mbele kuwa pasipo umwagikaji wa damu hakuna ondoleo la dhambi. Na pia tunakuja kuona katika kitabu cha Mwanzo 3:15 pale ambapo nitasoma pale ambapo kauli inatolewa ambayo ni kauli iliyompatia Adamu pengine mtazamo mpya. 3:15 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Kwa hivyo tunaona kuna Kwa hivyo tunaona kuna uadui kati ya mwanamke na kati ya uzao wako. Kwa hivyo uzao, aliweza kufahamu kuna mwanadamu ambaye angekuja, kuna uzao ambao ulikuwa unakuja ambao ungeweza kumponda nyoka kichwani. Kwa hivyo hii inakuwa ni kana kwamba ni unabii wa kwanza ambao uliweza kutabiri kuja kwa Yesu Kristo ambaye angeweza kumponda joka kichwani. Na ukisoma katika kitabu ni cha Ufunuo 12:7 tunaona kuna vita ambavyo vinazuka mbinguni, Mikaeli na jeshi lake, Shetani na jeshi lake. Panapatikana hapana nafasi ya Shetani mbinguni na anatupwa duniani. Na pale ambapo anatupwa duniani akiwa anajua muda wake ni mchache, ameghadhabika. Kwa hivyo anafanya kila jambo kuweza kuhakikisha kuwa ameweza kumtoa mwanadamu katika njia iliyo sahihi. Na ukisoma katika kitabu cha Tito 1:2, Tito 1:2 tunajaribu kubaini, je, ilikuwa ni jambo la ghafla ama ni mpango uliowekwa tangia misingi ya dunia kuwepo? Tutaenda moja kwa moja hadi kitabu cha Tito sura ni ya kwanza aya ni ya pili. Paulo anatuambia katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu asiyeweza kusema uongo aliahidi tangu milele. Kwa hivyo mpango huu uliweza kuahidiwa tangu milele, na kumbuka Mungu si binadamu aweze kunena uongo. Tutaenda moja kwa moja pia kwenye kitabu ni cha Ufunuo 18, Ufunuo 13. Kitabu ni cha Ufunuo 13, Ufunuo 13 aya ya Ufunuo 13 aya ya 8 ninasema, na watu wote wakaao juu ya nchi watamsujudia kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hivyo mwana kondoo alichinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia, na mwana kondoo ambaye anazungumziwa, ukienda katika kitabu ni cha Yohana 1:29, tutaweza kujua ni mwana kondoo yupi huyu ambaye anazungumziwa. Kitabu ni cha Yohana 1:29, Biblia Takatifu inasema, siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu ni Yesu Kristo, ambaye aliweza kuchukua dhambi za ulimwengu ambazo binadamu alifaa kufa, lakini anakufa kwa niaba ya mtu yeyote, anakufa kwa niaba ya wadhambi wote, ndiposa yeyote atakayemwamini aweze kupata uzima wa milele, bali asije akapotea. Na pia ukisoma katika kitabu ni cha Petero wa kwanza 1:20, natumai ni kitabu cha Petero wa kwanza 1:19. Natumai hicho ndo kitabu ambacho kinazungumzia Yesu kutolewa kafara tangu kitambo tu. Kitabu ni cha Petero wa kwanza sura ni ya kwanza aya ni ya 19 natumai, ambayo inasema 18, nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hivyo tumeona Yesu Kristo ni mwana kondoo asiyekuwa na ila. 20 inasema, naye amejulikana kwetu tangu zamani kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Kwa hivyo tunamuona Yesu akifunuliwa kwa ajili yetu, na aliweza kutolewa thamani tangu hata kabla ya misingi ya dunia kuwepo. Kwa hivyo mwana kondoo achukuaye dhambi za ulimwengu ni Yesu Kristo. Kwa hivyo yeyote ambaye atakayemwamini anapata uzima wa milele. Kwa hivyo mpango wa ukombozi wetu haukuwa jambo lililopangwa baadaye, yaani mpango ulioundwa baada ya anguko la Adamu. Ulikuwa ni udhihirisho wa kanuni ambazo zimekuwa msingi wa kiti cha enzi cha Mungu tangu enzi na enzi. Na vile ambavyo tunajua kiti cha enzi kimeundwa, upendo ndio chanzo ama ndicho wanasema ndio msingi wa kiti cha enzi. Mpango huu ulifunuliwa kwanza kwa Adamu na Hawa pale katika bustani kama vile ambavyo nimesema, na unakuja kudhihirika kwa Yesu Kristo, na hata katika zile njia za kafara pale ambapo walikuwa wakimchukua mwanakondoo. Ukisoma katika vitabu vya Agano la Kale, mwanakondoo alikuwa akitolewa kafara. Nakumbuka kulikuwa na umwagikaji wa damu pale. Mwanakondoo yule tumesema alikuwa akiashiria Yesu Kristo ambaye angekuja kusulubiwa msalabani ili aweze kumkomboa mwanadamu. Kwa hivyo tunaona hivyo ni vivuli ambavyo vilikuwa vinaashiria kifo cha Yesu Kristo msalabani. Siku ya Jumatatu ni utangulizi wa msalaba, na tunaona Yesu alizaliwa ili afe na aliishi ili afe. Kila hatua aliyopiga ilimleta karibu kabisa na kafara yake kuu ya upatanisho katika msalaba wa Kalvari. Akiwa anaujua vizuri utume wake, hakumruhusu mtu yeyote au kitu chochote kuondoa fikra zake kwa ajili yake. Katika hali halisi, maisha yake yote yalikuwa ni maandalizi ya kifo chake msalabani. Na tunajua katika utimilifu wa wakati wake kila jambo liliweza kutendeka kama Mungu alivyoamrisha. Na tunajua Yesu akiwa anaelewa fika kusudi ambalo lilimleta ulimwengu, hakufanya jambo lolote ikiwepo dhambi, hakuipatia nafasi ili iweze kumtoa katika mpango wa kumkomboa mwanadamu. Na tunaweza pia kusoma katika fungu la kukariri ambayo tumeweza kuona ni Yohana 3:14-15 ambayo inasema, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa hivyo hata kitambo bado kulikuwa na vitu ambavyo vilikuwa vinaashiria kuwa Yesu angeweza kutolewa kafara. Na tunajua muktadha wa dondoo hii ya Yohana 3:14 imepatikana katika kitabu ni cha Hesabu 21 pale ambapo wana wa Israeli wakiwa wanasafiri katika mlima wa Hori kwa njia ya bahari ya Shamu, wakamnungunikia Mungu na Musa pia wakisema, umetuleta jangwani ili tuweze kufa hapa, kwa sababu hakukuwa na chakula, maji yalikuwa ni machungu, hakukuwa na maji. Kwa hivyo wananungunika sana. Nakumbuka katika kughadhabishwa kule kuna joka ambazo zilitoka zikaanza kuwauma watu, na pale ambapo waliweza kuambiwa waweze kutazama joka ambaye aliweza kusimamishwa, aliweza kuinuliwa, ndiposa yote ambaye angemtazama yule joka angepata kuponywa. Kwa hivyo watu wanaweza wakauliza, kwani hiyo ni kana kwamba ni sanamu? Na tunaweza kujua tu vile vitu ni vivuli ambavyo vilikuwa vinaashiria mambo mengine, ni kana kwamba ni mambo ambayo tunaweza sema symbolism. Kwa hivyo tunaweza kusema kuwa nyoka katika Biblia inaashiria dhambi, ama inaweza kuwa inaashiria pia shetani, ikitegemea na muktadha. Kwa hivyo tunajua Yesu alikuwa angikwe msalabani kwa sababu ya dhambi, ama alikuwa achukue dhambi. Tunajua Yesu hakutenda dhambi, ila alikuwa azibebe dhambi za wanadamu wote. Kwa hivyo kuinuliwa kwake pale msalabani kungeweza kuwavuta wengi hata kuja kwa Yesu, kwa sababu pale ndipo upendo wa Yesu uliweza kudhihirishwa kabisa, kwa sababu Yesu aliweza kufanya kitu ambacho kwa kimombo tunasema demonstration. Shetani alikuwa akifanya kitu ambayo inaitwa accusation. Kwa hivyo kati ya accusation na demonstration, mtu ambaye ana demonstrate pengine ana uvuto zaidi kuliko yule ambaye ana accuse bila hata kudemonstrate, kuweza kuonyesha. Kwa hivyo kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu, makuhani na waandishi, na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka, ni jambo ambalo Yesu alikuwa akijaribu kuelezea wanafunzi wake, lakini hawakuweza kuelewa mpaka pale ambapo Yesu anakufa ndipo wanakuja kukumbuka, lakini si alituambia angekufa na siku ya tatu angefufuliwa. Tunaweza kuona kwamba Yesu aliweza kuinuliwa msalabani ndiposa yeyote ambaye anamwamini anaweza kupokea ule uzima wa milele. Ukisoma katika kitabu ni cha Luka 18:31 hadi 30 na Yesu akiwa anazungumzia kufa kwake kwa wanafunzi. Na pia ukisoma katika kitabu ni cha Yohana sura ni ya 12 uanzie 20 30 kuteremka pale, utaweza kuona kuwa Yesu pale ambapo anainuliwa angeweza kuwavuta watu kuja kwake. Kwa hivyo na sisi Wakristo tukiweza kumuinua Yesu, tukimuinua Yesu, watu watavutiwa kuja kwa Yesu Kristo. Siku ya Jumanne ni imekwisha. Na jambo pengine ambalo tungeweza kujiuliza pale msalabani, Yesu akisema imekwisha, je, ni misumari ambayo alikuwa amepigiliwa pale kwenye msalaba ambayo ilimfanya asiweze kushuka? Kwa sababu tunajua alikuwa na uwezo wa kuweza pengine kutoa ile misumari na kuweza kutoka. Tunaweza kusema la hasha, ni ile kuelewa kiini cha Kuja kwake duniani kumkomboa mwanadamu na ule upendo ambao alikuwa nao. Kwa hivyo upendo anaudhihirisha pale msalabani, ikiwa bado sisi ni wadhambi, aliweza kutufia. Hatimaye wakati muhimu wa Kristo kwa wanadamu na kwa ulimwengu wote umewadia. Kwa maumivu makali alipambana dhidi ya nguvu za giza. Taratibu alielekea katika bustani ya Getsemani katika mashitaka yake yasiyokuwa ya haki na hadi katika mlima wa Kalvari. Malaika waovu walijaribu kumdhoofisha. Wakati akiwa ametundikwa msalabani, makuhani wakuu, waandishi na wazee walimdhihaki wakisema, aliokoa wengine hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme na ashuke sasa msalabani nasi tutamwamini. Kwa hivyo tunaona katika zile kejeli ni kana kwamba watu walikuwa wanajaribu kumwambia aweze kutumia nguvu za kiungu ndiposa mpango wote wa ukombozi ukaweza kutibuka. Lakini kwa sababu ya uelewa wa kazi ambayo iliweza kumleta, aliyastahimili haya yote licha ya kuwa alikuwa akidhihakiwa, akikejeliwa, hata walimtemea mate na hata kumchoma ubavuni mwake. Na kumbuka katika hali ile bado alikuwa anaendelea na kazi yake ya ukombozi. Sijui kama unakumbuka kisa cha ule askari ambaye pengine alikuwa na ulemavu kwenye jicho. Alipompiga mkuki, kuna damu, maji, yale maji ambayo yalitoka na damu kwenye mbavu zake yaliweza kumwagikia na akapata kuona. Sijui kama aliweza kuelezea kisa hicho kama ishara ya ukombozi, sijajua hapo. Ni vigumu kuielewa tofauti ya kushangaza hapa katika kufedheheshwa kabisa kwa mwana wa Mungu. Alikuwa ameshinda kwa ajili yetu na kwa ajili ya ulimwengu, ushindi mkubwa na wenye kutukuka sana. Kwa hivyo Yesu alistahimili maumivu yote, alistahili kejeli, alistahili hata kwenda kwenye kifo kwa sababu ya wewe na mimi. Kwa hivyo hatuna pengine tuseme ni kisingizio, mbona na sisi tusije tukamfuata yeye ndiposa tukaweze kupata uzima wa milele. Alikufa kwa ajili yetu. Ukisoma Yohana 3:18, Yohana 3:14 hadi 18, Warumi 6:23, Warumi 6:23. Tutasoma katika kitabu cha Warumi 6 23. Warumi 6:23 nayo inasema, kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Mshahara wa dhambi ni mauti. Na mshahara ni kitu ambacho pengine unakifanyia kazi ndiposa ukaweza kupata. Unakwenda unapiga kazi na baada ya mwezi ama baada ya wiki unapata mshahara wa ile kazi ambayo umefanyia. Kwa hivyo hata kifo, ndiposa ukaweza kupata mshahara wa kifo, lazima umefanya kazi ya kuvunja sheria ya Mungu ama kuenenda kinyume na mapenzi yake. Na tunajua Yesu, ukisoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa pili, sura ni ya kitabu ni cha Wakorintho wa pili, sura tutasoma ni ya tusome Wakorintho wa pili sura ni ya 20, Wakorintho wa pili 5:18 ambayo inasema, lakini vyote pia vyatoka na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kwa hivyo Yesu anafanywa dhambi ndiposa tukaweza kupata haki. Na tunajua katika fungu la kukariri ambalo niliweza kusoma, na kama vile Musa alivyoinuliwa yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Wanaweza kusema kuhesabiwa haki kwa imani, kwa sababu kwa kutazama ndio ulikuwa unapata uponyaji. Kwa hivyo tu ilihitaji uweze kuamini na kutazama. Kwa hivyo tunaweza sema kwa lugha ya kimombo ni righteousness by faith. Wale ambao waliweza kutazama tu kwa imani ndio waliweza kuponya, na wale ambao hawakutazama waliweza kuangamia.
Yesu Kristo alitangaza kuwa Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee kufa kwa ajili yetu, lakini tusisahau kuwa Kristo alijitoa mwenyewe kwa hiari kwa niaba yetu. Aliutaja msalaba kuwa madhabahu ambayo kwayo yeye Kristo aliteketezwa na moto na upendo usio na kikomo uliowaka moyoni mwake. Alitoa dhabihu iliyo hai na takatifu ya mwili na damu yake kwa Baba kwa maombezi ya bidii, kulia sana na machozi ya uchungu. Kristo alikufa mara moja tu ikawa imetosha. Ukisoma Waebrania 10:10 na moja idumuyo milele, Waebrania 10:12, kwa maana dhabihu yake yatosha na kamwe haipotezi uwezo wake. Na kuna zaidi, ikiwa nafsi moja tu ingeikubali injili ya neema yake Kristo, angeweza kwa ajili ya kumwokoa huyo kuwa amechagua maisha yake ya taabu na fedheha na kifo chake cha aibu. Siku ya Alhamisi ni maana ya msalaba. Kuna wale ambao pengine wanasema msalaba hauna maana wowote. Kwa hivyo tunajua msalaba ile msalaba ambao wanasema pengine sijui inawekwa pale kanisani, msalaba hauwezi ukakuokoa. Lakini kuna jambo ambalo liliweza kufanyika kwenye msalaba ambalo ndilo Wakristo wanaweza kuliangalia, na pale wanaweza kujua kiini cha ukombozi wao. Tutasoma katika kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ni ya kwanza aya ni ya 18, kwa sababu neno la msalaba kwa wapoteao ni upuzi. Kwa hivyo ni neno, si msalaba. Kwa maana, kwa sababu neno la msalaba kwao wapoteao ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Kwa hivyo kuna nguvu sana kwa neno la msalaba, kwa sababu tunajua kwenye msalaba Yesu aliweza kufia dhambi za binadamu na aliweza kudhihirisha upendo usio na kifani. Kwa hivyo iwapo mtu yeyote ataweza kulizungumzia ama ataweza kuzungumzia msalaba, atakuwa akizungumzia kifo cha Yesu, upendo wa Yesu. Na basi ikiwa uko ndani ya Yesu, upendo wake uko ndani yako. Kwa hivyo hata sisi tunafaa kudhihirisha upendo huu kwa wengine. Msalaba wa Kristo ndio kitovu cha historia ya wokovu. Umilele hauwezi kamwe kuelewa kina cha upendo kilichofunuliwa katika msalaba wa Kalvari. Hapo ndipo upendo wa Kristo usio na kikomo na ubinafsi usio na kikomo wa shetani vilikabiliana uso kwa uso. Kwa hivyo pale iliweza kudhihirishwa bayana kuwa shetani ni muuaji tangu mwanzo. Kwa hivyo sababu yeye ndiye aliyefanya Yesu aweze kwenda msalabani kwa sababu ya dhambi. Ukisoma katika kitabu ni cha Yohana 8:44 ambayo inaongelelea pale ambapo Yesu anakutana na wale majamaa kidogo hivi wanaanza kumjaribu Yesu. Tutasoma katika kitabu ni cha Yohana 8:20, Yohana 8, Yesu akiwa anakutana na 8, tuanzie 44 ambayo inasema 40, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hivyo tunaona shetani akiwa muuaji tangia mwanzo. Kwa hivyo tunaona pia iliweza kudhihirika kuwa yeye ni muuaji pale msalabani, kwa sababu Yesu aliweza kuonyesha kuwa upendo ndio uliweza kumvutia kwenda msalabani, na shetani pale aliweza kuaibishwa kwa sababu iliweza kudhihirika bayana kuwa udanganyifu wake ndio uliweza kumweka Yesu msalabani. Ingawa Kristo alikuwa akijitoa mwenyewe kwa unyenyekevu kuwa fidia kwa ajili ya wanadamu, shetani alikuwa akijaribu kumfunika kwa ubinafsi katika mateso na uchungu. Kristo hakufa kifo cha kawaida ambacho kila mwanadamu anapaswa kukikabili. Alikufa kifo cha pili ili wale wote wanaompokea kamwe wasipitie wao wenyewe. Kwa hivyo Yesu ameonja mauti ya pili kwa sababu ya wewe. Kwa hivyo haina haja ya wewe kuonja mauti ya pili. Tunajua kila mtu atakufa na ni vizuri uweze kufufuka katika ufufuo wa kwanza ili usije ukaonja mauti ya pili. Kwa hivyo tuweze kuwa na ile shauku ya kutaka pia Kufufuliwa katika ufufuo wa kwanza. Hakuna ukweli wowote kati ya huu muhimu kuhusu msalaba unaweza kugunduliwa na hekima ya dunia. Kinyume chake basi, kama ilivyo sasa, mahubiri ya msalaba ni upumbavu kwa hekima ya kidunia ambayo mara nyingi hata haitambui ukweli ulio wazi kabisa unaoweza kuwa kwamba muumba yupo. Ukisoma katika kitabu ni cha Warumi 1:18-20. Neno la Kigiriki upumbavu linalinganishwa na neno la Kiingereza moron, yaani punguani, taahira, yaani zuzu, yaani mahubiri ya msalaba ni ya kihuni kulingana na hekima ya ulimwengu. Hekima ya kidunia haiwezi kumjua Yesu au wokovu ambao anatupatia kupitia kifo chake mbadala msalabani. Kwa hivyo Yesu amekufia, hakuna haja ukufe kifo cha pili, na tayari fidia ishalipwa. Tumefikia tamati mwa uchambuzi wa leseni wiki hii. Natumai mnazidi kubarikiwa. Tutaweza kutimiza kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakurudishia shukrani kwa kifo chako ambacho uliweza kufa msalabani, ndiposa yote atakaye kuamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Umeweza kutuahidi uzima huu na umeweza kuonja mauti ya pili kwa sababu ya sisi, na hakuna haja ya sisi kuonja mauti ya pili. Zidi kutunongonezea kupitia kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuenenda kulingana na njia ambazo umeziweka. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.